Elimu ya bati. Maana ya geji kwenye bati. Je, tukisema geji kwenye bati tunamaanisha nini? Kuna bati za geji tofauti tofauti, upana tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti. Bati tunazotumia hutofautiana kutokana na mtengenezaji na lengo hasa la matumizi. Mabati yana upana kuanzia sentimita 71 hadi sentimita 106 na milimita 7, hutegemeana na aina ya bati, japokuwa wengi tunazijua bati zenye upana wa sentimita 90 sawa na futi 3. Urefu wa bati huanzia sentimita 200 sawa na futi 6, wengi tunaziita futi 6. Zipo za sentimita 250 ambao wengi tunajua kwa jina la futi 8 na sentimita 300 ambazo tunajua kwa kuwa ni futi 10. Kwa sasa teknolojia imekuwa kubwa, viwanda vinatengeneza bati za urefu unaoutaka wewe. Cha kufanya ili utengeneze bati za urefu unaotaka wewe, unapigilia makenchi nyumba yako yote, unahakikisha umepigilia kenchi kuzunguka nyumba yako yote, pamoja na papi unapigilia nyumba yote, kisha unamalizia na fascia board. Kisha unapima vile vipimo utakavyovipata, unapeleka vipimo kiwandani, wanakutengenezea kutokana na saizi unayohitaji. Vile vipimo kisha maliza kuvipima, unavipeleka kiwandani, wanakutengenezea bati kulingana na saizi unayohitaji. Kwa hiyo hakutakuwa na vipande, kwa hata bati itakuwa na urefu wa futi 30, wanakutengenezea bati lenye urefu huo, ila lazima upige kwanza kenchi pamoja na papi. Ndivyo inavyofanyika. Mabati ya kawaida ya migongo midogo midogo, yani half round, tumezoea kuita mabati ya kawaida, wengi tunaita hivyo. Ukilifunika hilo bati, ukihesabu migongo ipo 12, japo kuna bati nyingine zina migongo 11. Bati zikifungwa kwenye bando humo utakuta kuna bati dume na bati jike. Hii mafundi ndio wanaitambua zaidi, nje ya mafundi hapa hawaitambui. Siku moja nitafundisha utofauti wake. Mabati huchomvya kwenye madini ili kuweka tabaka la kuzuia kutu, mfano zinki. Wakati mwingine hubandikwa vimchanga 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 juu yake. Hii yote ni kuhakikisha bati linadumu muda mrefu. Ukilishika bati ukalinyanyua, utahisi bati ni jepesi au zito, au ukiwa kama unalikunja kwenye ncha ile, kwenye kona ukiwa unalikunja ile bati, utahisi ni laini au gumu. Kama bati hilo ni jepesi au laini, ujue namba ya geji ni kubwa, na kama ni zito au ni gumu, ujue namba hilo bati geji yake ni ndogo. Kwa maelezo hayo niliyokupa, geji 28 ni zito na gumu kuliko geji 30. Pia vile vile geji 30 ni zito na gumu kuliko geji 32. Ndiyo sababu kwenye bando za bati za geji 28 ni chache kuliko bando za geji 30 zenye urefu sawa sawa. Yaani kama ni bati za futi 10 geji 30 basi zinakuwa futi 10 zote, na bati za futi 10 geji 28 na zenyewe zinakuwa hivyo, idadi yake inatofautiana. Unene wa bati kutokana na bati geji ni huu ufuatao. Unene wa bati kutokana na aina ya bati ni huu ufuatao. Geji 24 bati zake zina unene wa milimita 0.7. Geji 26 bati zake zina unene wa milimita 0.551. Geji 28 bati zake zina unene wa milimita 0.45 narudia. Geji 28 bati zake zina unene wa milimita 0.475. Geji 30 bati zina unene wa milimita 0.4 na geji 32 bati zake zina unene wa milimita 0.34, yani hii ni jembamba zaidi, hii ni karatasi zaidi. Geji ziko nyingi hapa kwetu Tanzania. Geji 22 na 24 hutumika kwa kiasi kidogo sana kwenye ujenzi, ila mara nyingi tunatumia geji 26, geji 28 na geji 30. Geji 30 hutumika kwa matumizi ya ujenzi wa muda. No. Ni geji 32 hutumika kwa matumizi ya ujenzi wa muda mfupi. Mfano, uzio wa miradi ya ujenzi, kitaalamu wanaita hoarding, au mabanda ya muda. Na kwa wale wenye kipato kidogo, kuliko kusubiri apate pesa ya kununua bati imara, ni bora utumie geji 32 upate sehemu ya kujihifadhi. Wakati huo unakusanya pesa ya kununulia mabati imara zaidi. Mabati ambayo namba yake ni ndogo ndiyo imara na hudumu zaidi, na mabati ambayo namba yake ni kubwa ndiyo ni mabovu na muda wake wa kudumu ni mfupi zaidi. Kwa mfano, mabati ya geji 32 ambayo ya watu wenye kipato cha chini sana, yenyewe hudumu kati ya miaka 10 hadi 15. Baada ya hapo huwa yanachakaa kabisa, yanakuwa yamechoka na yamechakaa sana. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa elimu zaidi endelea kufuatilia YouTube hii ya Mjenzi wa Nyumba, na kwa mawasiliano yetu yapo mwishoni mwa video. Karibu sana, asante kwa kunisikiliza.